Wizara ya Afya imeanzisha mikakati ya kukabiliana na mlipuko wa kipindupindu katika maeneo yanayoshuhudia mvua kubwa na kusababisha uchafuzi wa mazingira. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni anasema tayari maofisa wa afya nyanjani wameanzisha kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya maradhi ya kipindupindu na kuwataka wakazi kuhakikisha wanachemsha maji kabla ya kuyatumia. Alikuwa anaongea baada ya kuzuru taasisi ya utabibu mjini Kapenguria ya kaunti ya West Pokot.
We would want to tell the people of Kenya that if you do not use a toilet, that water, when it is swept off by the El Nino which is coming, is going to get our school children in their playground. And that is where issues like cholera will come from. And it's critical to say that cholera is not a disease we should be dealing with in this day and age in our country, because it is preventable. And through promotions that we have been doing, we have done oral vaccination for the areas that are highly risky in this country. Therefore, we do not want to hear that West Pokot is a high risk in terms of cholera.
We are doing this for the sake of the future generations. Tunafanyia watoto wetu, tunafanyia wajukuu wetu. Inafaa tujiambie kwamba wale watu ambao our forefathers, wale watu walikuwa hapa miaka 100 zilizopita, kama hawangetunza environment yetu, sisi hatungekuwa tunaishi maisha mazuri kama hapa.